Bongo Movie Nisha ameonekana kwenye siku za karibuni akiwa mjamzito. Watu wakaanza kumpongeza, kuandika comments za kutosha kwenye Instagram na nini, mama kijacho. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa mjamzito. Nini hasa kimetokea? Tuko naye kwenye exclusive interview Amplifyani.
Kwanza kabisa kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa wale ambao wametokea kuwa wananichunguza au wananifuatilia tangu nimeanza safari ya sanaa mpaka hapa ambapo nimefika, Nisha sio mtu wa kumwasilisha Salma katika medias. Napomzungumzia Nisha humzungumzii Salma.
Una maana gani?
Ninachomaanisha ni kwamba yule ambaye ana mimba sio Salma, ni Nisha. Ndio maana nikasema
Ha? Ngoja rudia tena. Kwamba
yule ambaye ana mimba sio Salma, ni Nisha.
Ni Nisha.
Ndio maana nikasema kila kitu kinatokea kwa sababu, na Nisha huwa hapendi kumpresent Salma katika medias. Sina mimba.
What?
Yeah. Mimi ni balozi wa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo kama balozi niliamua nifanye uchunguzi. Katika uchunguzi huo niliamua kutengeneza filamu ambayo ndio chanzo cha watoto 75% wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kuna wazazi ambao walibakwa, wakaja wakajifungua watoto wakawatupa, wakaja wakaokotwa. Kuna wazazi ambao mambo mengi ambao mwanamke amekuwa akiyapitia katika maisha yake yakasababisha kuja kuzaliwa wale watoto wa mitaani, vitu kama hivyo. So mimi ni mtu ambaye sio wa kutembea sana na kujua huku kuna hiki, kuna kile, kuna kile, kuna kile. So kama nataka kufanya filamu, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huwa napenda kufanya uchunguzi katika filamu zangu, inaweza kanichukua hata mwaka mzima ili mradi nijue kile ambacho naenda kukifanya kiko vipi. Niliamua kumvaa mtu anaitwa Mariana na nikampresent katika jamii.
Okay.
Alafu nikasema story yake kwa ufupi katika mtandao wangu wa kijamii, nikaandika story ya yule mtu, lakini the way ambavyo watu walipokea ilinipa shauku ya kutaka kubeba ule uhusika zaidi na kuja kujua maumivu ambayo nitakuja kuyapata, au yule mtu ambaye amepitia kubakwa, vitu kama hivyo ambavyo anaweza akavipata. Nikaamua mimi nijipresent vile, nione kile ambacho naenda kukifanya kinaumiza kiasi gani, ili niweze kuvaa uhusika zaidi.
Okay.
So Nisha akabakwa, Nisha akabeba ujauzito.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunaingia production. Ni mtu ambaye nilikuwa nalia muda wote kwa sababu nilichokipitia katika ile story ambayo ni ya kutengeneza, ni filamu ambayo itakuwa ikachezwe na watu, lakini nilichokipokea ambacho nilitaka ku experience mtu alobakwa anakuaje.
Okay.
Nimepokea vitu vingi, kuna usaliti, kuna kutengwa, kuna kupendwa, kuna kuaktiwa kwamba unapendwa, vitu kama hivyo. So hiyo ndo ilikuwa maana ya yule Nisha ambaye aliweza kuwepo pale.